On to the next one, tupo na Belle 9 amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV. It's been a while hatujamsikia Belle 9 tangu ile alivyopata ajali akiwa pamoja na Luludiva na Bonge la Nyau, and imekuwa ni kimya cha muda kidogo naweza nikasema. And katika ile ajali ilivyosemekana zaidi ni kwamba aliyeumia zaidi ni Belle 9. Na tulitarajia labda ikija kwenye upande wa muziki ukimya utakuwepo, lakini utakuwepo kwa muda mrefu and labda ata take time, take a break, rest kidogo. Ile imekuja tofauti. Sasa hivi ameachia kazi yake mpya inaitwa Asante. And hii kazi kwanza kabisa wakati imetoka tuliona katika YouTube channel ya Wanene TV, kitu ambacho kilishangaza wengi. Thereafter, baada ya wiki 8 days hivi tukaiona kwenye YouTube channel yako. Sababu ya hii ngoma kuwekwa kwenye YouTube channel ya Wanene mara ya kwanza na sio YouTube channel yako ni ipi?
Ni mkataba tu ambao tulifanya, mkataba mzuri wa kazi ambao ni kawaida. Ile ni record label na mimi ni artist kama kampuni ya Vitamin Music na Wanene Entertainment tuliingia mkataba ambao ulikuwa ni hiyo video na nimeshaifanya after siku ambazo tulikubaliana, tayari sasa hivi kwenye YouTube channel yangu.
Hauoni kama kuna kugawa views?
Hapana, kwa sababu kuna subscribers wangu na kuna subscribers wao pia. I mean subscribers wao pia ya, na kwangu. Kwa hiyo hakuna mwingiliano wowote hapo.
Hii system kwako ili nani labda alikushauri kuingia kwenye system kama hii ya kupromote kazi zako?
Wakati nimetoka kwenye ajali nilikuwa najaribu kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa faster. Kwa hiyo Wanene wana tendency ya kufanya kazi za watu faster, na nimeona kazi zao nyingi nzuri, nikasema hapa hamna mtu ambaye anaweza nikafanya naye zaidi ya Wanene. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndio nilichagua Wanene kufanya nao. Kwa kazi zangu zingine watu wategemee, kwa sababu nimefanya nao vizuri. Video kama unavyoiona ni video kali. Kwa hiyo watu wategemee mimi kufanya kazi na Wanene zaidi ya hii. Lakini pia wasishangae kuona nimefanya tena na kampuni nyingine. Yeah.
Huwa unaangalia nini katika masuala ya muziki na makampuni mengine? Sababu baadhi ya wasanii huwa wanafanya kazi aina hii, kuingia mikataba baadaye wanalalamika wamekuwa wamenyonywa. Kwako kiupande wako imekaaje?
Mimi ninachoangalia ni makubaliano yetu. Makubaliano na ubora wa kazi, quality. Kwa hiyo kama makubaliano yako reasonable as a company, lazima nipitishe kwa wanasheria wangu wapitie mkataba na waseme kwamba huu ni mkataba mzuri. Mimi naweza tu kuimba, nazijua sheria lakini kidogo. Lakini wanasheria wanaweza kutafsiri vizuri mkataba kuliko mimi. Kwa hiyo kwa sababu nafanya kazi na wanasheria ambao wako smart na sijawahi kuingia mkataba wote ambao nimewahi kujutia. Kwa hiyo nawaamini. Siwezi kuingia mkataba mbaya mzee. Miaka 12 naenda 13 sasa hivi kwenye mziki. Siwezi kuingia mkataba tu ambao ni mkataba tu.
Watanzania wengi walikuwa na mashaka, hofu kubwa tangu ulipopata ajali, lakini ujio wako mkubwa umekuja na ngoma. Kwanza ni muda gani ambao labda umekaa hadi ukarekodi hii ngoma? Kwa sababu tulijua bwana Belle 9 kapata ajali, muda wote inabidi apumzike, lakini tumeshangaa tu pap kuja na ngoma.
Of course nilivyotoka tu hospitali na kabla sijatoka hospitali, of course niliwaza nahitaji kufanya kitu kwa ajili ya watu. Kwa sababu mimi kama mimi kufanya ibada ni kitu cha kawaida, lakini pia kushukuru na kuomba ni kitu cha kawaida. Lakini nikasema safari hii itabidi ibadilike, lazima niende studio ni record just kusema tu asante na watu wasikie. Kwa hiyo idea ilikuja wakati ambao nilipata ufahamu na wakati ambao niko nyumbani naendelea kupata matibabu, ilibidi nifanye hivyo. Yep.
Ulikaa muda gani hadi ukatengeneza hii ngoma kutoka kwenye ajali yani?
Ilichukua almost kama wiki 3 kwa sababu karibu baada ya ajali nilichukua muda mrefu pia kuweza kukaa sawa. Na unajua nilivyotoka hospitali kwenda nyumbani, nilipofika nyumbani kuna vitu nilivigundua pia kwenye mwili wangu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Mgongo wangu ulikuwa unauma, hata jinsi ya kuinuka nikijaribu kuchafya mbavu zina, yani nilikuwa napata shida sana. Kwa hiyo nikagundua kwamba ile ajali haikuwa tu ina michubuko, ila mwili wangu pia ndani physical nilikuwa nimeumia.
Pole sana.
Asante.
Na kipindi fulani nyuma hapo, Belle 9 ulishawahi kusikika ukidai kwamba hauwezi kuja kuwa na record label, kitu ambacho tumeona wasanii wengi sasa hivi wanakuja nacho. Joh Makini kafungua tu ya kwake juzi, amemsign msanii. Tunaona kuna watu kama kina Diamond wenye WCB, tunaona kina Alikiba, wasanii wengi sana wamekuja na idea ya kuja na record label, Navy Kenzo na wengine kibao. Sasa kwa upande wako ulisema hauwezi kuja kuwa na record label. Lakini leo kupitia Refresh ametueleza sababu yeye kwanza kutokutaka record label yoyote na ana mpango gani kwenye kuhakikisha kwamba ana support vipaji vidogo, yani kuwashika mikono wasanii wadogo wenye kuhitaji msaada kutoka kwa wasanii ambao wamekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu.
Mimi ni mtu ambaye sio lazima tufanye mkataba ndo nikusupport. Kwa hiyo support ni kitu ambacho nilipewa tokea naanza. Producer Tris aliona kipaji changu, sikuwa na uwezo wa kumlipa, sikuwa na muonekano wa kumshawishi, yani sikuwa na chochote, lakini aliweza kunisaidia nifanye record yangu ya Sumu ya Penzi na zingine nyingi ambazo sikuwahi kumlipa. Kwa hiyo nadhani mimi nimetumia njia hiyo kurudisha upendo ambao amenipa mimi na mpaka hapa nilipofika kwa watu wengine, kwamba sio lazima nikusainishe. Sio lazima tugawane unachokipata ndo nikusaidie.
Wanakosea sana wanafanya hivyo.
Hawakosei au wako kwenye condition za biashara, lakini mimi kipaji ambacho nimepewa nadhani nahitaji kushare na wenzangu pia, kwa sababu kuna watu wengine hawana uwezo wa kisheria, wengine wako mbali, unajua hawajajiandaa na mambo mengi. Kwa hiyo msaada sio kitu ambacho lazima tuwe na sheria au mikataba kwamba nahitaji 1 2 3. Ni kitu ambacho mimi nimejisikia tu kufanya, na kwa ambao wanafanya kibiashara pia wako sawa, kwa sababu ni uamuzi wao. Mimi support imekuwa ni maisha ambayo naishi daily. Nimekuwa nikiwa na support watu wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sihitaji kufungua record label ili nisaidie watu. Mimi naona mimi mwenyewe tu kwa sababu nimesaidiwa, basi mimi pia lazima nisaidie watu.
Okay, tuachane na masuala ya muziki, yeah? Turudi kwenye upande wa hizi stories zinazoendelea. E bwana, Belle 9, what is going on kati yako wewe na Luludiva? Kuna nini ambacho kinaendelea? Stories zinavyosemekana bwana, yule ndo wifi yetu kwa sasa.
Hakuna chochote ambacho kina relate na swali lako. Lulu mimi ni rafiki, lakini pia Lulu nilifahamiana naye kipindi ambacho anaanza kufanya biashara, anataka kuanza kufanya biashara ya muziki. Kwa hiyo nikamkutanisha na watu ambao wanaweza kumsaidia, akiwepo mtu kama Barnaba. Nikamwambia unaweza kuandikia wimbo, unaweza kupata record ambayo ina quality nzuri. Unajua Barnaba ana studio ambayo ina vigezo vyote vya msanii yoyote kuweza kurekodi. Kwa hiyo nikaona nimsupport kwa namna hiyo. Lakini sasa mimi kuonekana labda ameshapata fame, niko naye karibu, watu ndo wanashtuka, lakini mimi I was there before hivi vitu vyote havija happen. Umeona? Kwa hiyo ukaribu wangu mimi na yeye ni kwa sababu tu hiyo, lakini pia ni msanii mwenzangu.
Tangu zamani, muda mrefu. Hamjaanza ni sasa hivi kama watu wanavyoshtuka.
Kuanza nini mzee?
Ukaribu wenu
Ukaribu wa biashara namaanisha.
kipindi hiko,
Ndio.
wengi wajua naamini kwamba kumsaidia msanii wa kike, mwanaume kumsaidia msanii mwenzio wa kike, lazima kuna vitu lazima vihusishwe hapa kama mahusiano.
Sio lazima. Sio lazima, ni sio lazima. Hiyo ni perception tu ya jinsi ambavyo watu wanaamini kwa.
Jamani, maswala ya kuanza wenzenu hawa ni kama kaka na dada, marafiki tangu kabla Luludiva hajawa msanii. Kwa hivyo acheni maswala yenu ya kuzushia watu. Belle 9, mafaili yako tunayatunza, tunayatunza. Okay, tuachie hapo. And that's it for today kwenye Refresh. It's a wrap. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Asante sana kwako wewe ulichukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikukumbushe kutumia mtandao wa Vodacom kwa sababu ndio habari ya mjini, yeah? Jimixia Bundle inakupatia uhuru wa kuweza kujipakulia kifurushi cha aina yoyote ile unahitaji, kama ni MB, ni SMS au dakika za maongezi, lakini pia inakupatia uhuru wa kuweza kuchagua ni cha muda gani, whether ni cha siku, ni cha wiki hadi cha mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu jimixia bundle. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. And that's it for today. Asante sana. My name is Aliyah. Make a shout out to the man behind the camera, Awabi. Bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Mega shout out to Geo Store kwa kunipendezesha, kunivalisha this beautiful dress. Imetoka Geo Store, unaweza kuwa follow kupitia Instagram page yao. Wanatumia geo_store. Unaweza kuwa follow kwenye bio yao, kuna details zote, mawasiliano yote, na ukajipatia nguo, ukapendeza. Confidence is everything mjini, na confidence haiji kama haupendezi. It is what it is. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Peace out.
Refresh, powered by Camon 15, Vodacom, and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.